Fafanua mchango wa jinsia ya kike katika ujenzi wa jamii mpya kwenye riwaya ya Nguu za Jadi. Ni kweli wanawake wamechangia pakubwa katika ujenzi wa jamii mpya kupitia njia zifuatazo. Mwanzo tunaona wanawake wamekuwa kwenye mstari wa mbele katika kuleta mapinduzi. Akina Mangwasha wamekuwa wakimfanyia Lonare kampeni na hivyo wakaweza kumng'atua Mtemi Lesulia madarakani. Wanawake kama vile Mangwasha wamechangia katika kufichua siri na njama mbovu za wapinzani wa Lonare. Kwa mfano tunaona akifichua siri za Chifu Mshabaha ambaye alikuwa na njama ya kunyakua ardhi ya Matango. Vile vile tumeona wanawake wakipinga unyakuzi wa ardhi kama vile Mangwasha na wanawake wenzake wanakataa katakata kuondoka Matango wakati ilikuwa inyakuliwe na akina Mbwashu. Vile vile wanawake wanakataa vishawishi na hivyo kuchangia katika ujenzi wa jamii mpya ambapo watu hawawezi kuhongwa kwa vishawishi ili watende maovu. Kwa mfano Mangwasha anakataa hila za Sagilu eti amwendee kinyume Mrima katika ndoa yao. Vile vile tunaona wanawake wamechangia katika kuleta ujenzi wa jamii mpya kwa kufanya maandamano. Wanajumuika na waketwa wenzao kupinga unyakuzi wa ardhi ya Matango katika maandamano haya. Vile vile tunaona wanawake wanaanzisha miradi na vitengo vya kuwasaidia vijana kama vile Mangwasha ambaye anajihusisha na mashirika yanayopigania haki za vijana. Wanawake pia wanajukumika katika malezi. Tunaona Mangwasha akiwalea wanawe Sayore na Kajewa wakati ambapo Mrima alikuwa amezamia katika ulevi na kumtelekeza. Tunaona pia wanawake wanavumilia katika ndoa. Japo Mrima amemtelekeza na amekuwa mlevi, lakini Mangwasha anavumilia na hivyo kuweza kuisimamisha ndoa yake. Tunaona pia Mangwasha akimtafuta Mrima katika maeneo ya Pondamali anakoenda kulewa na kufanya anasa na vile vile kule Majaani. Kwa hivyo wanawake wanawatafuta waume wao. Vile vile wanawake wanafanya uchunguzi na upekuzi, na kufanya uchunguzi kunawasaidia kubaini njama ambazo labda zingesambaratisha kampeni za Lonare. Unaona kupitia uchunguzi Mangwasha aliweza kutambua kuwa Sagilu alikuwa akimpatia Mrima pesa za kulewa. Vile vile tunaona wanawake wamechangia katika kuzuia usaliti. Tunaona Mangwasha akizificha pesa ambazo Mrima alikuwa amepewa ili kuzuia anasa na kutowajibika kwa mumewe Mrima. Tunaona wanawake wanapeleka kesi mahakamani, kwa hivyo wanawashtaki wale ambao wanaenda kinyume na sheria. Mangwasha na wenzake wanawapeleka kina Nanzia na Mbwashu mahakamani kwa tuhuma za kunyakua ardhi ya wanamatango. Tunaona wanawake wakishauriana kama vile Mangwasha na Mbunguru wanashauriana, na tunaona Mbunguru akimshauri Mangwasha kuhusiana na namna ya kutatua changamoto kati yake na mumewe kwenye ndoa, na kwa hivyo hili linaleta ujenzi wa jamii mpya ambapo watu hawafanyi mambo ovyo ovyo, lakini wanafuata taratibu, wanaomba ushauri, wanapewa ushauri. Vile vile tunaona Mangwasha akiwa na msimamo thabiti. Kwa hivyo wanawake wamekuwa na msimamo thabiti na hivyo kuweza kuleta ujenzi wa jamii mpya. Kwa mfano Mangwasha anakataa kushawishiwa na Chifu Mshabaha kuenda kuolewa na Sagilu na kuachana na Mrima. Vile vile tunaona wanawake wanaanzisha biashara na vile vile wanafanya kazi, kama vile Mangwasha anaanzisha biashara ya duka ili kupata riziki. Jambo hili linamtoa mumewe Mrima kwenye lindi la ulevi kwa sababu mkewe anafanya kazi. Kwa hivyo kwa wanawake kufanya kazi, tunaona jamii mpya ambapo wanawake pia wanaweza kwenda wakaanza biashara, wakaweza kufanya kazi na kusaidia familia zao. Vile vile tunaona kwamba wanawake wamechangia katika kuleta ujenzi wa jamii mpya kwa kutetea haki za watoto.
Vile vile kupiga vita ufuska. Kwa mfano Mangwasha, Bungulu pamoja na wanawake wengine tumeona wakitibua biashara haramu inayofanywa na sihaba. Natumai umenufaika. Naomba kama huja subscribe, tafadhali subscribe ili upate uhondo zaidi.